Kukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami siku ya leo ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, na hivyo basi namna pekee unaweza ukaishi maisha yako ya Ukristo ni kuishi kwa imani. Na ndio maana basi tunakuletea vipindi vya Neema na Kweli kila siku muda na wakati kama huu, tukiwa na lengo la kujenga imani yako, kuimarisha imani yako, ili mwenendo wako wa kila siku uwe ni mwenendo unaompendeza Mungu. Zingatia kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukiamini vibaya utatenda vibaya, ukitenda vibaya utapata matokeo mabaya, ukipata matokeo mabaya utamnung'unikia Mungu. Lakini ukifikiri vizuri, maana yake ni kwamba utaamini vizuri, ukiamini vizuri utatenda vizuri, ukitenda vizuri utapata matokeo mazuri, na kupata matokeo mazuri basi utamtukuza Mungu na maisha yako yatamletea Mungu utukufu. Hivyo fanya maamuzi ya kufikiri vizuri. Na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, lazima ufanye maamuzi ya kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na ndio maana basi vipindi vya Neema na Kweli, mafundisho ya Neema na Kweli yanalenga kukujenga wewe ambao umefanya maamuzi kuwa mwanafunzi wa Kristo, ili uweze kuijua kweli na hiyo kweli iweze kukuweka huru. Tunaendelea na somo letu linalosema neema msingi imara wa wokovu. Kabla tujaendelea, nishukuru kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakishiriki pamoja nasi katika maombi, lakini nishukuru kwa ajili ya wale wote ambao waliitikia mwito wa kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli. Hii kazi ya Bwana Yesu inahitaji ushiriki wa kwako wewe na ushiriki wa kwangu mimi. Kwa pamoja tunatengeneza timu moja yenye nguvu, tunaweza kufikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo nasema asante kwa ajili ya wale wote kabisa ambao wameweza kuitikia. Najua tulitarajia mwitikio ungekuwa mkubwa zaidi, lakini kumbuka nilitoa mwaliko kwamba watu 500 kwa ajili ya kupartner na vipindi vya Neema na Kweli kwa shilingi 10,000 kila mwezi. So far mara ya mwisho nilipocheck ilikuwa ni watu 36 ndio walikuwa wameitikia. Kwa hiyo kama wewe unanisikiliza na umekuwa ukipata msukumo wa kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli na haujafanya uamuzi wa kufanya hivyo, basi bado tunasubiria uamuzi wako. Tungefurahi kama ungeweza kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli. Kwamba hizo fedha zikipatikana zinafanya nini? Zinalipia vipindi hivi. Kuwa kwenye redio, kuwa hewani ni gharama. Kuandaa vipindi ni gharama. Na ndio maana basi kwa pamoja tunashirikiana kama mwili wa Kristo na kuweza kufanya kazi ikasonga mbele. Nikupe challenge tu, kama umekuwa unasikiliza vipindi vya Neema na Kweli kila siku, basi ni dhahiri kabisa wewe ulitakiwa uwe partners wa vipindi vya Neema na Kweli. Otherwise usingekuwa unasikiliza kila siku. Nakumbuka nilikusomea kule nyuma kuambia Daudi akapewa fursa ya kumtolea Mungu sadaka. Alafu kuna bwana mmoja anaitwa Arauna Myebusi nadhani kitu cha namna hiyo. Akampa eneo, akampa na ng'ombe, akampa na Daudi akamwambia siwezi kumtolea Mungu kitu ambacho sijakilipia. Kwa hiyo kama wewe umekuwa unasikiliza vipindi vya Neema kila siku na haujafanya maamuzi ya kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli, sababu kwamba unasikiliza kila siku ni uthibitisho tosha kwamba Mungu anakupa mwaliko uwe partners wa vipindi vya Neema na Kweli. Otherwise usingevisikiliza. Na unavyosikiliza wewe, kumbuka unakuwa umetengeneza mazingira ya kuwezesha wewe kuendelea kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli. Kwa hiyo kama hujafanya maamuzi na kukaribisha, usiogope, chukua hatua ya imani. Si imani lazima uitumie. Usipoitumia imani haiwezi kukupa matokeo yoyote. Imani ni kama misuli. Wote tuna misuli sawa, lakini misuli ya wengine ni mikubwa, misuli ya wengine ni midogo. Tofauti ni nini? Tofauti ya saizi ya misuli iko katika matumizi. Misuli inayotumika sana inakuwa inajengeka, inakuwa imara. Hivyo basi imani inayotumika nayo inajengeka, inakuwa imara, na imani ambayo haitumiki nayo inakuwa dhaifu. Ndio maana utakuta wengine imani yao inatenda kazi vizuri kwenye eneo la uponyaji, lakini kwenye eneo la fedha ina shida. Kwa sababu gani? Katika eneo la fedha bado wana hofu, bado wana mtizamo ambao sio sahihi. Basi naamini utafanya hivyo. Moja kwa moja tuendelee kwenye somo letu. Somo letu linalosema neema msingi imara wa wokovu. Na mstari ambao tumekuwa tukisimamia ni Waefeso mlango wa 2 mstari wa 8 hadi wa 9. Kwa hiyo nitaenda nitasoma pale moja kwa moja.
Anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Sasa naomba nisome kwenye tafsiri ya Biblia ya Neno, mstari wa 8 na wa 9, anasema hivi, tafsiri ya Neno, Biblia ya Neno, anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, wala si kwa matendo yenu mema. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu, si kwa matendo, ili mtu awaye yote asije akajisifu. Sasa wiki iliyopita nilijaribu kuweka msingi kwa kurudia rudia. Wiki hii nataka tupige hatua kidogo, lakini kabla ya kupiga hatua kidogo nikukumbushe. Anasema wokovu ni zawadi kutoka kwa Mungu. Wokovu ni zawadi, hatuufanyii kazi. Anasema matendo yako mema, matendo yangu mimi mema hayawezi kunipa wokovu. Na hili jambo liko wazi kabisa, na sielewi kwa nini Wakristo hawalielewi. Na watu wengi wanaposikia kwamba tunasema kwamba matendo mema hayakupi uhusiano na Mungu, wanadhania kama vile tunawachagiza watu na kuwahamasisha watu wasio na matendo mema. Si kweli. Tunachosema ni kwamba uhusiano na Mungu unaupata kwa sababu ya Yesu Kristo. Ukishapata uhusiano na Mungu, kwa kuwa asili ya dhambi iliyokuwa ndani yako inakuwa imeondoka na asili ya haki imeingia ndani mwako, basi automatically matokeo ya matendo yako na mwenendo wako yatakuwa ni matendo mema. Kwa hiyo matendo mema sio yanayokupa tiketi ya kuwa na uhusiano na Mungu, bali matendo mema ni uthibitisho kwamba yes, una uhusiano na Mungu kupitia Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu unapopata uhusiano na Mungu kupitia Yesu Kristo, asili yako ya dhambi inaondoka, unaingiziwa asili ya haki. Kwa hiyo nikakwambia kwamba Biblia inaonyesha wazi kwamba wokovu ni zawadi. Wokovu ni zawadi. Sasa kumbuka nilikwambia wiki iliyopita kwamba Biblia inasema wazi kabisa katika Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 5, anasema Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mwanadamu mmoja, Kristo Yesu. Kwa hiyo kwa maneno mengine, nje ya Yesu Kristo huwezi ukawa na uhusiano na Mungu. Huwezi ukawa na uhusiano na Mungu. Uhusiano na Mungu unakuja kupitia Yesu Kristo peke yake. Sasa changamoto inayofanya watu wengi hata ninavyozungumza hivi kunielewa inakuwa ngumu ni kwa sababu dhana yao ya wokovu ni tofauti na vile ambavyo Biblia inasema. Dhana yao ya wokovu, wao wanawaza kwamba wameokolewa waende mbinguni. Na hiyo sio dhana ya Mungu. Dhana ya Mungu alikuwa ni kwamba amekuokoa ili wewe na mimi tufanane na Yesu Kristo. Anza kurekebisha hilo jambo katika akili yako leo hii. Amekuokoa wewe, ameniokoa mimi, ili mimi na wewe tuwe wana, na kupitia kuwa wana maana yake ni kwamba tufanane na Kristo. Si ngoja tuweke hii mambo sawa sawa. Otherwise kama huelewi kwa nini Mungu amekuokoa, unadhania kwamba Mungu amekuokoa uende mbinguni, ndio mwanzo wa kukanganyikiwa. Now, sikiliza, mtakatifu yeyote anayekufa akiwa anamwamini Kristo anakwenda mbinguni. Usije ukanielewa vibaya. In fact, Biblia inasema wazi kabisa katika Waefeso 2:6, kama wewe unamwamini Yesu Kristo, tayari sasa hivi wewe umeketi mkono wa kuume wa Baba mbinguni, tayari uko mbinguni. Si utakapotoka nje ya mwili wako utajikuta uko mbinguni, hufungi safari. Ndivyo ambavyo Paulo anavyosema. Kwa hiyo usije ukanielewa vibaya, mbingu ipo, watakatifu wako mbinguni, na Yesu atakaporudi atarudi na hao watakatifu kutoka mbinguni. Kwa hiyo usije ukanielewa vibaya ukasema mwalimu anasema kwamba mbingu hamna, hatuendi mbinguni. Sijasema hicho. Nachosema kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ilikuwa ni kwamba anakuokoa wewe na ameniokoa mimi ili mmoja tuwe wana, wana ambao wanafanana na Yesu Kristo. Okay, ngoja nikupe uthibitisho haraka haraka alafu uweze kunielewa. Twende tuanze na Waefeso. Waefeso mlango wa kwanza. Kwa sababu tuko hapo kwenye Waefeso mlango wa pili, turudi tu mlango wa kwanza pale. Mlango wa kwanza nitaanza mstari wa 3. Anasema hivi: Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Mstari wa 4, kama vile alivyotuchagua katika yeye, yani Kristo, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, Ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa hiyo anasema Mungu alituchagua, alikuchagua wewe, akanichagua mimi kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili mimi na wewe sio tu kwamba tuwe tumebarikiwa, lakini tuwe kwamba ni watakatifu, watu wasiokuwa na hatia mbele zake katika pendo. Kwa mimi na wewe tuliokoka tulichaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. In fact, ningeweza kuambia kwamba ni watu wote wamechaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Tofauti kati ya watu waliookoka na watu ambao hawajaokoka ni kwamba wale waliookoka wameitikia huo mwito, wakachukua hatua ya imani ya kumpokea Yesu Kristo. Wengine bado wamekataa mwaliko, na kwa sababu ya kukataa mwaliko wako nje ya Kristo. Sasa angalia mstari wa 5 anavyosema. Anasema kwa kuwa, yani Mungu alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Anasema Mungu alitangulia kutuchagua ili mimi na wewe tuwe wanawake, wanaye, watoto wake, kupitia nani? Kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo huna namna nyingine yoyote unaweza ukawa mwana wa Mungu nje ya Yesu Kristo. Amri 10 haziwezi zikakufanya wewe ukawa mwana wa Mungu. Zinaweza zikakusaidia ukawa na mwenendo mzuri na tabia nzuri, na hapo ni kama utakuwa umewezeshwa na neema ya Mungu, otherwise utazivunja kila siku. Kwa hiyo sikia kwenye tafsiri ya neno anavyosema huo mstari wa 5 wa Efeso 1:5. Anasema kwa upendo alitangulia kutuchagua tuwe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo kwa furaha yake na mapenzi yake mwenyewe. Kwa Mungu ametuchagua, amekuchagua wewe na mimi ili tuwe wanae, tuwe watoto, tuwe watoto, tuwe watoto wake. Kwa hiyo hilo ndio kusudi la Mungu la kukuokoa wewe, ndio kusudi la Mungu la kuniokoa mimi. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili tena nikakuonyeshe kwenye, na anasema amefanya sawa na mapenzi yake, sio kwa kushinikizwa na mtu, sio kwa kushurutishwa, wala sio kwa sababu tumefanya maombi, no. Twende Waebrania mlango wa pili. Waebrania mlango wa pili, nitasoma ule mstari wa 10 kwa sababu ya kuokoa muda. Anasema kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwako, yani Yesu Kristo, akileta wana wengi waufikilie utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Kwa maneno mengine anasema Yesu Kristo, kitendo cha Yesu Kristo kufa, kilele chake ilikuwa ni kuleta wana wengi, watoto wengi waingie katika utukufu wa Mungu. Kwa Mungu alimtoa Yesu Kristo afe msalabani kwa sababu alikuwa anataka wana. Na namna pekee tunaona kwamba unaweza ukawa mwana wa Mungu ni kupitia Yesu Kristo. Nje ya Yesu Kristo hakuna uhusiano na Mungu, uhusiano wa maana ya baba na mwana. Lazima ulielewe hilo rafiki. Hilo ndio lengo la wokovu. Wokovu lengo lake sio wewe uende mbinguni. Si mbinguni ni byproduct, ni matokeo nini? Nasema ni nakosa neno la Kiswahili, ni sio nisemeje? Najua nikitoa mifano mingine watu wanaweza wakasirika, lakini nitoe okay. Ni kama vile ningesema lengo la watu wawili kuoana sio kutafuta watoto. Lengo la watu wawili kuoana ni kwa sababu wanapendana. Watoto ni matokeo ya uhusiano wao, sio kilele, sio lengo. Si ndio maana wengine wanaoana kwa sababu wanatafuta watoto, alafu ikitokea hawajapata mtoto wanaanza kugombana. Ni kwa sababu msingi wa uhusiano wao ni batili tangu mwanzo. Si wengine wanaoana kwa sababu wanatamani fedha, kwamba anasema yule ana hela, nikimuoa ama akinioa nitakuwa na maisha mazuri. Alafu akiingia ndani ya ndoa baadaye hela zikapotea, ndoa inasambaratika nayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu msingi wa mahusiano yao ulikuwa ni msingi ambao sio sahihi. Msingi wa kweli ni msingi wa upendo, kiasi kwamba hata kama watoto hawajapatikana, hata kama hela imepotea imeota mbawa, hawa watu watasimama pamoja kwa sababu kilichounganisha ni kikubwa, ni upendo. Watoto ni matokeo ya fedha, utajiri, ustawi ni matokeo ya. Na sisi wa Kristo, sababu ya Mungu kutuokoa ilikuwa ni ili apate wana, wana ambao wanafanana na Kristo, wana ambao wanaingia katika utukufu wake. Sasa kwenda mbinguni ni matunda ya huo uhusiano. Sijui kama unanielewa rafiki ninachokizungumza. Hii. Haya, tunapiga hatua. Tena nikuonyeshe mstari mwingine wa tatu, sababu ya uthibitisho wa tatu kwamba Mungu lengo lake kuwa ni tuwe wana na wana ambao wanamfanania Kristo. Twende Warumi 8. Warumi 8 tutasoma 29 hadi 30.
Warumi 8:29-30. Anasema hivi, maana wale aliowajua tangu asili, yani wale ambao Mungu aliwajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake. Kwa hiyo anasema wale ambao Mungu aliwajua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, Mungu aliwachagua ili wafananishwe na mfano wa mwana wake ambaye ni nani? Yesu Kristo. Ili yeye nani? Yesu Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Alafu anasema na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Kwa hiyo Mungu alituchagua akatuita kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili tuwe wana ambao wanafanana na Yesu Kristo, ili Yesu Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na ili mimi na wewe tuweze kufanana, ili tuweze kuwa wana na kufanana na Yesu Kristo, alichofanya nini? Akaondoa dhambi zetu, akatupatia haki. Baada ya kutupatia haki akatutukuza. Ndio maana anasema ili awalete wana wengi katika utukufu. Hicho ndio kilele rafiki cha wokovu wetu. Wokovu maana yake ni kumpata Yesu Kristo. Bila Yesu Kristo hakuna wokovu. Mungu ametuokoa kupitia Yesu Kristo ili tuweze kuwa wana wa Mungu. Wana wa Mungu ambao wanafanana na Yesu Kristo. Na ndio maana vipindi vya neema na kueleza kila siku kwamba lengo ni kukufundisha na kujenga imani yako wewe na kukupatia maarifa ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Hilo ndo lengo la wokovu. Mbinguni sio nini? Sio primary objective, sio lengo la msingi. Lengo la msingi ni wewe uwe mwana wa Mungu, wewe ufanane na Yesu Kristo, ufikiri kama Yesu Kristo, uzungumze kama Yesu Kristo na uweze kutenda kama Yesu Kristo. Hilo ndio lengo la wokovu. Na ili hayo yaweze kutokea, ndio maana nasema umeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, sio kwa matendo yako. Huna lolote unaloweza kulifanya wewe ili uweze kumfanania Yesu Kristo. Ni zawadi ya Mungu, ni Mungu kwa utashi wake, Mungu kwa mapenzi yake mwenyewe, kwa upendo wake ulio mkuu, kwa sababu ni mwingi wa rehema, akaamua akasema nataka kupata wana wengi. Hawa wana nataka waje katika utukufu, lakini hawa wana nataka wawe wanafanana na mwanangu Yesu Kristo. Na hili liweze kutokea, mimi Mungu naamua kwamba nawaondolea dhambi zao sawasawa na wingi wa neema zangu, na wasamehe dhambi zao sawasawa na wingi wa neema yangu. Lakini sio hivyo tu, nawahesabia haki, lakini pia natangaza kuwa wao ni watakatifu. Nasema kuwa hawana hatia, hawana mawaa wala lawama mbele zangu, na kwa sababu hiyo ninawatukuza. Hilo ndio lengo rafiki la wokovu. Sasa kama walikuhubiria kwamba umeokoka ili usiende jehanamu, yes, ni kweli jehanamu ipo, na watu ambaye hawana Yesu Kristo wanakwenda jehanamu. Watu hawaendi jehanamu kwa sababu ya matendo yao, wanaenda jehanamu kwa sababu hawana Yesu. Na kuepuka jehanamu, Yesu, unampokea Yesu. Ukimpata Yesu unapata nini? Unapata uzima wa milele. Na huu uzima wa milele ndio unaokufanya wewe uwe mwana wa Mungu. Bila kuwa na uzima wa milele ndani mwako huwezi ukawa mwana wa Mungu, na hauwezi ukapata uzima wa milele bila Yesu. Huwezi rafiki. Si lazima tuelezane haya mambo ya ukweli. Otherwise kama umekuwa ni Mkristo alafu akili yako yote unawaza tu kutoroka kwenda mbinguni, ndio maana maisha yako yanakuwa magumu hapa duniani. Na lengo la Mungu ilikuwa ni kwamba wewe utawale hapa duniani pamoja na Yesu Kristo, sio nje hapo rafiki. Okay, ngoja nikuonyeshe. Tuende kwenye waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5, alafu nitasoma mstari wa 4. Ama tuanze mstari wa kwanza. Kwa nini? Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5, naanza mstari wa kwanza. Anasema kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Kwa ili uwe mwana wa Mungu lazima umwamini nani? Yesu Kristo. Na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu Tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Na amri zake nini? Kuliamini jina la Bwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:23. Mstari wa 3 anasema, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Kwa hiyo anasema unapoamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, wewe unakuwa ni mwana wa Mungu. Ndio anakuambia hakuna uhusiano na Mungu nje ya Yesu Kristo. Usidanganywe na dini yako, usidanganywe na dhehebu lako, usidanganywe na mapokeo ya wazazi wako. Sasa anaendelea, anasema mstari wa 6, anamzungumzia Yesu, anasema huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Kwa maana nyingine anasema amekuja katika damu na nyama, yani katika mwili. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni mmoja. Anasema kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi. Kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba amemshuhudia mwanawe. Yeye amwaminie mwana wa Mungu, angalia mstari wa 10, yeye amwaminie mwana wa Mungu ambaye ndani Yesu Kristo anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa haukumwamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe. Kwa hiyo anasema kwamba mtu yeyote ambaye amwamini Yesu Kristo anasema kuwa Mungu ni mwongo. 11 anasema na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Kwa hiyo uzima wa milele ndio unaokufanya mimi na wewe kuwa wana wa Mungu. Ili wewe uwe mwana wa Mungu na mimi niwe mwana wa Mungu, nahitaji kuwa na uzima wa milele. Lakini uzima wa milele unapatikanaje? Angalia ule mstari wa 11. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huo umo katika mwanawe. 12, yeye aliye naye mwana, yani Yesu Kristo, anao huo uzima. Asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Kwa hiyo anasema kama unaye mwana wa Mungu, kama Yesu Kristo yuko katika maisha yako, wewe unao uzima wa milele. Kama Yesu hayuko ndani mwako, hauna uzima. Angalia mstari wa 13. Kwa hiyo anawaambia, nimewaandikia ninyi mambo haya ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Sasa kuna watu nimeshakutana nikifanya sehemu na sehemu mbalimbali, wanakuja Wakristo, mtu ameokoka miaka 10, 15, hana uhakika kama anao uzima wa milele. Jambo la aibu kabisa. Alafu kuna watumishi, yani nashindwa unawaambia unasali kanisa gani, anakuelezea kanisa anasali. Unamuuliza mchungaji wako ana akili timamu? Kwamba unawezaje ukakaa kanisani miaka 10, 15 huna uhakika kama una uzima wa milele? Kwamba unasema uhakika utaupata siku unayokufa. Unamuuliza Yesu Kristo unaye? Naye. Basi Biblia inasema kama unaye Yesu Kristo wewe una uzima wa milele. See, uzima wa milele sio kamari, sio bahati nasibu. Aliye na mwana anao uzima wa milele, asiye na mwana hana huo uzima wa milele. Na huu uzima wa milele ndio unaokufanya wewe na unaonifanya mimi kuwa mwana wa Mungu. Na sio mwana wa Mungu wa kawaida tu, mwana wa Mungu ambaye anafanana na Yesu Kristo. Mwana wa Mungu ambaye ameingizwa katika utukufu wa Mungu. Hilo ndio lengo, hilo ndio kusudi la wokovu. Wokovu ni kumpata Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu. Tunamruhusu, anakuja, anaingia ndani mwetu. Anavyoingia ndani mwangu mimi na ndani mwako wewe, anakufanya wewe uwe na uzima. Huu uzima wa Mungu ndani yako ndio unakufanya wewe uwe mwana wa Mungu. Na lengo la Mungu ni kwamba uwe ni mwana wa Mungu unayefanana na Yesu Kristo. Kumbuka Mwanzo 1:20 anasema na tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu akatawale. Tunafahamu Mwanzo mlango wa 3 dhambi ikaingia ulimwenguni. Kwa hiyo sura na mfano wa Mungu uliokuwa ndani mwetu ukavurugika. Kwa hiyo Yesu Kristo amekuja akaturudisha katika sura na mfano wa Mungu. Ndio maana Mungu anataka mimi na wewe tumpokee Yesu Kristo, tuzaliwe mara ya pili, kwa maana nyingine tuokoke, ili tumfananie Yesu Kristo. Hilo ndio lengo la wokovu. Lengo la wokovu sio kwenda mbinguni. Mbinguni ni matunda ya, lakini lengo kuu la Mungu ni mimi na wewe tuwe na uzima, tuwe wana wa Mungu, tumfananie Yesu Kristo, na hivyo tukae katika utukufu wa Baba. Tupate break, tukirudi tutamalizia.
Piga simu sasa kupata kitabu cha Dira ya Ustawi Mkristo kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi.
Ofa hii ni maalum kwa ajili yako msikilizaji wetu. Unaweza kupata kitabu hiki kwa zawadi yako ya upendo ya shilingi 11,999 tu. Kupata nakala yako piga simu namba 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Kupitia kitabu cha Dira ya Ustawi wa Mkristo, Mwalimu Huruma Gadi atakupatia majibu kwa nini watu wengi waliokoka wanapitia katika changamoto za afya, uchumi na fedha. Utawezeshwa kujua siri itakayokufanya uwe na riziki za kila namna siku zote, itakayosababisha kiwango chako cha ukarimu kuongezeka na pia imani yako kujengeka na kufanya utembee katika maisha ya afya, ustawi na ushindi kila siku, kila saa na kila dakika, pamoja na kuimarisha ushirika wako na Mungu kama Baba kupitia Roho Mtakatifu. Usikose fursa hii ya adimu na ya kipekee ya kupata kitabu kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi cha Dira ya Ustawi wa Mkristo. Pamoja usikose fursa hii adimu na ya kipekee ya kupata kitabu kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi cha Dira ya Ustawi wa Mkristo. Kupata nakala yako piga simu sasa 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Nitarudia 0764500242 au 0673500242 au 0789500242 kwa zawadi yako ya upendo ya shilingi 11,999 tu.
Baada ya hayo mapumziko mafupi unasema, mwalimu nimekuelewa. Kumbe lengo la wokovu ni mimi niwe mwana wa Mungu, nifanane na Yesu Kristo. Basi fanya maombi yafuatayo. Kumbuka nimekuambia bila Yesu huwezi ukawa mwana wa Mungu. Fanya maombi yafuatayo kutoka katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi, nakupa hongera. Karibu katika familia ya Mungu na kukabidhi mikononi mwa Yesu Kristo na Roho Mtakatifu ili aweze kumilikisha urithi wako wa watakatifu katika nuru. Basi mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.